Safari, tazama Tanzania.
Zifuatazo ni habari za mawio kutoka shirika la utangazaji Zanzibar.
Habari za asubuhi mpenzi msikilizaji, natumai kwamba hujambo na bado unaitegea sikio ZBC na kukaribisha katika wasaa huu wa kipindi hiki cha habari za mawio. Leo hii Jumanne ya tarehe 22 mwezi wa 11 2022, sawa na mwezi 27 mfungo 7 1444 kwa mwaka wa Kiislamu. Na tulionayo kwa leo:
Moto wa kimaajabu tu kwa msingi, kwa sababu umeanza kuwaka ndani ya kabati katikati, mna swichi hakuna hata moja iliyoathirika.
Na tukaambia watupe ile karatasi ambayo iliyoandikwa pale walopewa, hawana. Kwa hivyo serikali ione hili suala.
Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi huwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Mtayarishaji ni mimi Mwanajuma Kasim nikishirikiana na fundi mitambo Lazaro Joseph.
Lugha ni msingi wa mafanikio. Zoi ni kituo kinachofundisha lugha na kozi za kompyuta, Kiingereza,
Zoi is a wonderful place to learn languages here in Zanzibar.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam. Ich lerne Deutsch bei Zoe Collage. Ich lerne Deutsch, denn ich will nach Deutschland fliegen.
Kifaransa,
Bonjour à tous, je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants qui a été formé à Zoe.
Kiitaliano,
Ciao a tutti, io mi chiamo Said, ho imparato la lingua italiana a Zoe e adesso sono la guida turistica.
Kichina,
大家好，我叫李月，我是学生，我学习汉语在这儿，我学习汉语因为我要做导游，谢谢你们。
Kirusi,
Здравствуйте, дорогие друзья! Приходи к нам, Zoe.
Kispain,
Hola, me llamo Ali y he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kiarabu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مترجم في اللغة العربية، تعلمت اللغة العربية في معهد زوي.
na Kipoland.
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoi.
Na pia tunalo darasa maalum kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika. Tunakuwezesha kuandika na kuongea lugha kwa haraka na kwa ufasaha. Tunapatikana Amani, mkabala na uwanja wa Amani Stadium, ndani ya jengo la skuli ya Haya Karia. Tupo ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0776330028 au 0672 70 53 53.
Zanzibar Opportunity Institute, connection to development.
Moja kwa moja msikilizaji, tunaanza kipindi chetu kwa habari yake Mwanaisha Bakari.
Moto ambao chanzo chake bado hakijajulikana umewaka katika chumba cha nyumba ya Mwanaali Mabruk na kuteketeza kabati la nguo pamoja na kila kilichokuwemo humo. Tukio hilo limetokea jana majira saa 3 asubuhi huko Unguja Ukuu Tindini, wilaya ya Kati. Mmoja wa majirani aliyeshuhudia tukio hilo anasimulia.
Nje tunasikia harufu, angalia na moshi, mlango umefungwa kwa kufuli, kabidi tutafute vyuma vya kufungua kufuli. Mwenyewe kenda fuani, tukafungua kufuli, tukaanza kuzima. Kabati ndo halifai. Mimi nimelipokea kama sikitiko makubwa, serikali imsaidie.
Akizungumza na Mawio, mama mwenye nyumba hiyo anaeleza.
Mimi kwa sipo niko mjini hasa, moto wa kimaajabu tu kwa msingi, kwa sababu umeanza kuwaka ndani ya kabati katikati, mna swichi hakuna hata moja iliyoathirika za umeme. Pesa nazifahamu kwa sasa hivi kama 1,600,000 zinafika, kwa sababu mlikuwa mna pesa za family, mna pesa za kikundi, mna pesa zangu mimi mwenyewe. Pesa zimeungua, nguo zote zimeungua, mlikuwa mna herini za dhahabu zimeungua na kidani. Naomba wanisaidie kwa sababu ndo nisharudi nyuma kimaisha sasa hivi. Nalotaka Mungu liwe litakuwa tu, kwa sababu huwezi kuliepuka. Hata kama kafanya mtu kama hakukubali Mungu lisingekuwa. Tarigisi za watoto zote zimeungua.
Simai Haji Makame ni sheha wa shehia Tindini, amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Vyombo vinavyohusika Nifanye busara kuja kuwatizama na hao waliopatwa na maafa hao wasaidiwe, maana maafa yalitokezea hapa mazito. Nilipokuja nimepata na mshangao, swichi zote ziko hai nzima, lakini kabati limewaka na viambazani moto na vitu vyote, na pesa nasikia na pesa za jeka, kikondi cha jeka ndo anachukua yeye, sanduku la pesa zote zimewaka.
Nikiripoti kutoka Unguja Ukuu Tindini, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Vijana wawili wameanza maisha ya rumande kwa kukamatwa na uraibu. Jumature na taarifa kwa kina.
Vijana wawili, msomi Ali Haji mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Kibele na Isahaka Hamisi Muhammad mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Nungwi wameanza kuonja machungu ya sheria kwa kupelekwa rumande baada ya hapo jana kupandishwa kizimba cha Mahakama Kuu na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Mtuhumiwa msomi Ali Haji amedaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Sudi Saidi mbele ya Jaji Muhammad Ali Muhammad kwamba alipatikana tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 4:30 za usiku huko Tunguu wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja akiwa na unga mfumo wa vijiwe wenye uzito wa gramu 6.5863 uliobainika kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Na mtuhumiwa Ishaka Hamis, kesi yake imesomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Anwar Sadun mbele ya Jaji Salma Ali Hassan kwamba tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko maeneo ya Nungwi alipatikana na unga mfumo wa vijiwe wenye uzito wa gramu 1.4341 uliobainika kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa wote wawili wamekataa makosa yao, ambapo mtuhumiwa Msomi Ali amepelekwa rumande hadi tarehe 5 mwezi ujao na Isahaka Hamisi amepelekwa rumande hadi tarehe 6 mwezi ujao, kesi zao zitakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti habari za Mawio, ni mimi Juma Ture.
Si hayo tu, naye kijana Hamisi Nyaga mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Kifundi Micheweni, naye tayari ameanza kutumikia miaka 40 chuo cha mafunzo kujifunza kuheshimu vya watu.
Kijana Hamisi Nyaga Ramadhani mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Kifundi wilaya Micheweni, amehukumiwa na mahakama ya makosa maalum ya udhalilishaji mkoa wa Kaskazini Pemba kwenda chuo cha mafunzo kipindi cha miaka 40 kwa kosa la kutorosha na kulawiti. Mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Ali Abdurahmani, mwendesha mashtaka wa serikali Juma Musa Omari ameiambia mahakama kuwa mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 majira saa 10 za jioni huko Kifundi, ambapo alimtorosha na kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7. Kesi ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 na hukumu kutolewa hapo jana. Akisoma hukumu kwa mshtakiwa, hakimu Ali Abdurahman amesema mahakama imeridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kumwamuru aende chuo cha mafunzo kipindi cha miaka 10 kwa kosa la kutorosha na kosa la kulawiti, atumikie chuo cha mafunzo kipindi cha miaka 30. Hata hivyo, adhabu hizo zitakwenda sambamba na mshtakiwa atatumikia chuo cha mafunzo kipindi cha miaka 30. Aidha, mshtakiwa huyo ametakiwa kumlipa fidia shilingi milioni 1 mwathirika wa tukio hilo. Nikiripoti kutoka viunga vya mahakama ya mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Masanja Mabula.
Na tupate taarifa yake Ridhiwana Hamisi kutoka huko Dunga.
Wafanyakazi wa ushirika wa mnada uitwao Kumekucha ambao ni wadau wa mahakama walilazimika kutimua mbio na kushindwa kukamilisha uvunjaji nyumba waliotakiwa kuivunja. Mkasa huo umetokea juzi majira ya saa 7 mchana katika kijiji cha Dunga Kiembeni, wilaya ya Kati. Nyumba iliyoanza kuvunjwa ni ya marehemu Haji Maulidi Vua iliyokuwa na mjane wa marehemu Asha Suleimani Ali na watoto wake watatu ambao ni yatima, wanaume wawili na mwanamke mmoja, ambao kwa sasa wamehifadhiwa kwa ndugu na majirani. Kwa masikitiko makubwa, familia iliyofikwa na janga hilo wanaeleza kiini cha yaliyojiri.
Wamekuja hapo na gari zao wakatuambia tumekuja kubomoa hii shamba ni yetu, nyie mmekaa kimakosa, kwa hivyo tunakupeni dakika kidogo mtoe vitu vyenu.
Ubomoaji kama huu sheria sisi tunazijua, japo tunavaa kanda mbili, lakini wameingia wahuni, wamebomoa ndani, vitu wametupa tupa.
Masuala yanatuuma, watoto wakakae wapi? Hii kula inatupiga chenga, na huyu alopewa kapewa kwa kumiliki, huyu anaodai kwamba wao wamepewa, wao hawana miliki yoyote waliopewa, na tukaambia watupe ile karatasi ambayo iliyoandikwa pale waliopewa, hawana. Kwa hivyo serikali ione hili suala.
Sie tunaumia wananchi tuliokuwa tumekaa hapa.
Kutokana na kadhia hiyo ambayo inadaiwa kuwepo kwa mzozo kati ya familia ya marehemu Haji Maulidi Vua na Musa Haji Musa katika eneo la shamba, Mawio alimtafuta mmoja wa wanafamilia ya Musa Haji Musa ambao wanadai kuwa eneo hilo la shamba ni lao, amesema.
Hili shamba lote ni moja tu kwa jumla, na lina miaka mingi zaidi ya miaka 80 hivi sasa, la wazee wetu. Alikuwa anaitwa Haji Nyamcha. Katika uhai wake kakaa muda umetimia, ameondoka, ikabidi wachukue wanawe, ikabidi sisi tena tudai haki. Sasa serikali ikatuambia hii shamba itakuwa si yenu nyinyi kwa muda huu ya wazee wenu, ihaulishwe, mrisishwe, halafu mwandike waraka kisheria na serikali yenyewe ikapata hiyo. Tena pale tukafuata taratibu.
Mansabu Alawi kutoka ushirika wa mnada Kumekucha, ambaye alikuwa ni msimamizi katika zoezi la uvunjaji wa nyumba familia ya marehemu Haji Maulidi Vua, ameeleza kilichojiri.
Kwa upande wa Kumekucha, tunafata maagizo ya amri ya mahakama kwa ajili ya utekelezaji husika. Katika zoezi hilo kulikuwa kunatakiwa kuondoshwa Haji Maulid amejenga kwenye eneo la waombaji Ramadhan na Hassan na Musa Haji na Mzee Haji, kuondoshwa na kila kitu chake. Kwa hiyo mahakama ikatuamuru sisi tuvunje nyumba hiyo. Wakazi wa mitaa huo walianzisha fujo na wakasababisha utekelezaji wa amri ya mahakama kushindikana kumalizika.
Kutoka Dunga, wilaya Kati, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Adha na usumbufu unaowapata wakazi wa Mbuzini kwa kukosa nishati ya umeme imekuwa ni kero, kwani ni muda mrefu. ZECO kulikoni? Yusra Saidi ana undani wa taarifa hiyo.
Wakazi wa shehia Mbuzini wilaya Magharibi A wamelalamikia usumbufu na hasara wanayoipata kutokana na huduma duni ya umeme. Wakizungumza na Mawio kueleza adha wanayoipata kuhusiana na nishati hiyo ya umeme ambayo ni nyenzo muhimu kwa maisha yao ya kila siku, wanaeleza.
Kuna maeneo hapa ya Mbuzini School hapa umeme wake ni mdogo, kwa hiyo majumba mengi, swala la umeme ni swala la maendeleo, swala la kiuchumi. Sasa umeme unakuwa ni mdogo sana, ni swala ambalo sugu, tushazungumza sana, lakini kila siku kesho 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 kutwa, athari nyingi, kwa sababu hii swala linafika hata miaka 5 6 sasa.
Watu wa ZECO bado hawajakuwa tayari. Kuna umeme waya umeshuka eneo la Kijichi toka mwezi wa Juni mpaka leo wameshindwa kuja. Hatima yake kuna kipande pale wamekuja kuunga kuweka laini nyingine ya nguzo waya mpaka ule leo hawajashughulikia. Kuna mto umenoa kwa jembe, waya umelala chini, wananchi mpaka tumechukua juhudi ya kuenua wenyewe kwa majiti, mpaka hivi leo wameshindwa kuja kuiweka poli ilikuwa imeanguka chini. Naomba shirika la umeme wazingatie na sisi watujali, tunapokwenda kule kuwalalamikia wajue kwamba tuna umuhimu.
Kutokana na malalamiko hayo, Mawio ilimtafuta kaimu afisa uhusiano wa shirika la umeme Zanzibar ZECO, Faina Idarus Faina, kutaka kujua kuna juhudi gani wanazozichukua katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizoelezwa na wananchi wa Mbuzini.
Shirika linaomba radhi sana kwa tatizo lilokuwepo, na tayari kwa mitaa ya Mbuzini tayari tunafanyia kazi, nadhani imebaki labda sehemu ndogo tu kufikia hapo Mbuzini skuli. Hilo tatizo litakuwa limeondoka.
Kutoka wilaya Magharibi A, Yusra Said wa habari za Mawio.
ZAECA nayo imeapa kula nao sahani moja kwa kila atakayehujumu uchumi. Sina Hassan naye anatueleza kwa kina taarifa hiyo.
Mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar ZAECA imedhamiria kukomesha vitendo hivyo na haitakuwa na sumile kwa yoyote yule atakayekamatwa kwa makosa hayo bila kujali kosa hilo ni kiwango cha thamani ni senti 5. Dhamira hiyo ya dhati imedhihiri jana baada ya ZAECA kuwapandisha katika kizimba cha Mahakama Kuu watumishi wawili wa serikali wa kada ya afya. Kesi ya kwanza ilisomwa mbele ya jaji wa mahakama hiyo George Kazi kwa usikilizaji wa awali inamuhusu Juma Suleiman Juma mwenye umri wa miaka 35 mkaazi wa Michikichini ambaye ni mfamasia katika hospitali ya Kifunge. Imedaiwa bila halali amejipatia vifaa vya afya vyenye thamani ya shilingi 14,343. Mshtakiwa amekataa kosa hilo na alipewa dhamana baada ya kutimiza masharti na kesi itaendelea tarehe 11 Disemba mwaka 2022. Aidha, kesi ya pili mbele ya Jaji Abdul Hakimu Ameri Isa wa Mahakama Kuu, mwendesha mashtaka wa ZAECA amedai kuwa Sada Fumsheha mwenye umri wa miaka 42 mkaazi wa Masingini ambaye ni muuguzi katika hospitali ya kikosi cha jeshi la kujenga uchumi, bila halali amejipatia vifaa vya afya vyenye thamani ya shilingi 64,527. Mshtakiwa amekataa kosa hilo na amepewa dhamana baada ya kutimiza masharti na kesi yake itaendelea tarehe 7 Disemba mwaka 2022. Washtakiwa wote hao wameshtakiwa kwa makosa ya ubadhirifu wa mali na mapato na matumizi mabaya ya mali. Nikiripoti ni mimi Sina Hassan, habari za Mawio.
Oh, kumbe mjomba.
Wajomba, nimewaletea Jahazi Rice, yani mchele wa jahazi.
Hii wayo!
Msimu mpya lazima tule mchele mpya wa Jahazi.
Aha!
Kila ninayemtizama naona ana furaha na afya bora.
Afya bora kutokana na mchele bora. Emu tizama, kila mmoja anakula mchele wa Jahazi Rice.
Sisi tunajiamini, tunakula mchele wa Jahazi, tena ni mtamu.
Ndiyo, msimu mpya ndio huu na mchele mpya wa Jahazi umeshaingia na unapatikana madukani kote Unguja na Pemba, jumla na rejareja. Kwa wanunuzi wa jumla, fika ofisini kwetu Yasiri Provision Store, Mtoni Mazurui, au wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0774777770. Msimu mpya hatuli michele mingine, tunakula mchele wa Jahazi. Ukienda dukani sema nataka mchele wa Jahazi. Mchele wa Jahazi kwa wali wa nazi ndio wenyewe.
Na hadi hapa, mpenzi msikilizaji, ndio tumekamilisha kipindi chetu kwa leo. Ni kushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, bila ya kusahau waandishi waliotutumia habari. Fundi mitambo ni Lazaro Joseph, mimi ni Mwanajuma Kasim. Kwa pamoja tunakutakia kila la heri na asubuhi njema. Kwa heri.